E bwana, karibu kwenye Saitakuaje, sehemu pekee ambapo unapata madini fulani hivi ya kimpira mpira hivi, na cha msingi ni wewe kuendelea kunifuatilia, kunifollow, kulike pamoja na kucomment. Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini nyota wengi sana wenye asili ya Kibrazil huwa wanafahamika kwa jina moja tu, au wachezaji wengine wanatumia jina mbadala, yani hapa namaanisha AKA. Mfano Neymar Jr, Rafinha, Vini Jr, Rodrigo na wengine kibao. Sasa nchini Brazil watu wengi sana hutumia majina ya ubini wa wazazi wao wote wawili. Hapa namaanisha mfano mtu anaanza na jina lake, alafu litafuata jina la baba yake, alafu litafuata jina la babu mzaa baba au mzaa mama, alafu baada ya hapo litafuata jina la babu mwingine kama ni mzaa baba au mzaa mama. Sasa inategemea atachagua yeye aanze babu mzaa baba au mzaa mama, kitu ambacho kinapelekea majina ya watu wengi kuwa marefu sana yani. Sasa kinachofanyika nchini Brazil ni kwamba wanaangalia mtu toka akiwa mdogo, unachaguliwa jina moja ambalo utalitumia, lakini kuna muda pia unapewa jina mbadala ama tunasema AKA ambalo unaweza kuwa nalo kabisa mpaka unakuwa mtu mzima na unaweza kujielewa. Mfano nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil pamoja na klabu kama Real Madrid pamoja na AC Milan, Ricardo Kaka ni maarufu sana kwa jina la Kaka, lakini jina hili ni AKA tu. Jina lake kamili ni Ricardo Izecson dos Santos Leite, na jina Kaka lilitokana na pronunciation au matamshi ya mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Digao. Digao alikuwa anashindwa kutamka jina la kaka yake Ricardo, kwa hiyo akawa anasema Kaka badala ya Ricardo. Baadaye Kaka akatumia jina hilo na likawa maarufu sana. Lakini wakati wa kubatizwa majina haya wanapewa majina mazuri ambayo yatakuwa mafupi, yana maana halisi ya kitu fulani au yana AKA kutokana na umbo lako, labda tabia na baadhi ya vitu, kitu ambacho mara nyingi kinapelekea wachezaji wengi kupata majina ambayo ni mazuri sana. Mfano Ronaldinho, Pele pamoja na mtu kama Kaka, yupo Cafu. Umeona, hawa ni wachezaji ambao wamepewa majina ambayo yalikuwa ni mbadala, lakini sio majina yao halisi. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu ya kuepuka majina marefu, yani majina ambayo yatakuwa mengi sana mgongoni. Mfano wachezaji wengine kutoka katika mataifa mengine, labda Cristiano Ronaldo, unaona na majina mawili, Paul Scholes majina mawili, Nemanja Vidic majina mawili, labda John Terry majina mawili, lakini ukija kuangalia Cole Palmer majina mawili. Hao ni baadhi ya nyota ambao wanafahamika kwa majina mawili tofauti na nyota wa Kibrazil. Lakini sababu ya wachezaji wengi wa Kibrazil kuwa na jina moja ni kwa sababu majina yao mengi ni marefu, hivyo wanachaguliwa jina moja ambalo litamtambulisha dunia nzima.